Bana, kumbe Kajala pamoja na mipango yote ambayo Harmonize alikuwa nayo kuhusiana na wao kuoana, yani kuishi pamoja kwenye ndoa, Kajala hajawahi kuwa kabisa na huo mpango na hakuwahi kumwambia Harmonize kwamba bro, mimi sina mpango huo wa kuolewa kwa sababu mambo za kuoana hizi mimi siziamini kabisa. Hili hapa leo ameliweka wazi kupitia Instagram account yake na kuelezea kwa undani zaidi kwa nini Kajala Masanja hana mpango wa kuolewa. Inawezekana wewe pia kwa moja kati ya wadau ambao wanajiuliza pia kwamba hivi Kajala kweli miaka yote hii kwa nini mpaka leo haolewi? Huo sio mpango wake. Na ni kitu gani ambacho Kajala anakiamini kuhusiana na watu ambao mnakuwa mnaoana hivi? Kwenye jumbe baadhi ya watu wanasema kwa hiyo kina Nandy ni kwamba hawapendi hizo amani ama ndio kwamba wamejichokea au vipi? Nimegundua kitu kimoja sasa hivi, watu wengi bana, kuhusiana na ndoa hawazipi time sana, kwa sababu kila mtu sasa hivi anaamini anavyojua yeye kuhusiana na ndoa. Kuna watu wanaamini kwenye maisha kuzaa tu inatosha, lakini si lazima sana kuoana, yani kuishi ubaba na umama, hakuna ulazima huo. Though ukirudi pia kwenye vitabu vyetu vitakatifu na vitu kama hizo hapo, umuhimu wa kuoana ama kufunga ndoa upo, kwa sababu hiyo ndo maana halisi ya kulibariki tendo takatifu ambalo tunafahamu watu wengi pia mnapenda na mmechukulia kama starehe, lakini ukihitaji kuenjoy na Mwenyezi Mungu pia akaipitisha fresh kabisa, hakuna doubt unahitaji kufunga ndoa, unahitaji kuwa na mwenza na mnahitaji pia kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu. Nawaza tu kwa sauti kama wengi wetu tungefuata process kwa ajili ya kufanya mfano tendo la ndoa, maybe tuseme hivyo sasa, kwa ajili ya kuzaa hawa watoto ambao tunawaona leo na vitu kama hivyo hapo, kwa ajili ya kuongeza vitu vingine ama thamani kwenye mapenzi yetu na nini. Ingekuwa ni lazima kwanza tufunge ndoa. Hivi unafikiri dunia ingekuwa na watu wengi kiasi hiki? Ni watoto wachache sana ambao wamezaliwa kwenye mipango halali kabisa ya Mwenyezi Mungu. By the way, inawezekana mimi na wewe hapa ambao tunazungumza sasa hivi, wewe pia ni moja kati ya watu ambao ulipatikana tu kwenye mpango wa kando, yani haukuwa kwenye hiyo ndoa. Wachache sana. Mimi naiamini hii hapa cause hata kwenye asilimia kubwa ya washikaji zangu ambao tuna roll pamoja ni wachache sana ambao ilifungwa ndoa afuzeni eti ndio watoto wakazaliwa. Sijui utakuwa umeelewa hapa point yangu. Tujifunze kidogo kwa tunapata pia umbea kutoka kwa kina Kajala Masanja. You know that. Mimi na enjoy pia kwa naitazama Hot Chamber right now. Wakati nakujuza kile ambacho amekizungumza Kajala Masanja, na wewe pia uende unajiuliza mbona Wabongo wamemjia juu Kajala Masanja amezungumza kitu gani? Bana, fanya hivi. Dropisha saa hivi hapa maoni yako kupitia Hot Chamber. Niandikie kile ambacho wote utakuwa nacho ili mimi nawe tuweze kwenda sawa au vipi vipi bana. So make sure pia unapita kwenye maoni hapo kwenye jumbe niandikie kile ambacho utakuwa nacho. Naitazama Hot Chamber kutoka 254 Kenya, inapendeza ile kinyama. Uganda ni ajeni aje, bila kusahau Bongo Tanzania, Zanzibar, na waaminia kina Manoma kosi mmekuwa pamoja na mimi siku zote. Bana, Kajala Masanja kupitia Instagram account yake ametoa chana hii hapa leo. Wanasema kauli ama ulimi ni kitu kibaya sana. Yaani kauli bana da. Hivi ushakutana na washikaji ambao wanasema kuna time bora mtu akupige kuliko kutukana, cause matusi yanauma sana. Unaona leo kweli. Maana halisi ya kauli hii, mtu akikwambia matusi yanauma sana, bora mtu akupige asikutukane. Basi sawa bana, najua utakuwa umenielewa. Kajala Masanja kupitia Instagram account yake ameona asipoteze time. Sijui mabesti zake ambao wameolewa wamejisikiaje kwenye hili, kwa sababu mimi bana, ngoja nipite kwenye Instagram account ya Zanzibar ya du jamani. Kumradhi bana, ya Kajala Masanja. Bana, Kajala Masanja kwenye Instagram account yake pale Insta story amethibitisha wazi, ndio maana watu wanasema kumbe Harmonize ulikuwa unapoteza muda bro. Kajala Masanja ameandika kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Hapa Wakurungwa tunameza mate kidogo kwa sababu unajisikiaje, unajifilaje, unafiliaje yani kwa hiki kitu ambacho amekizungumza K Masanja, eti kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani. Hizi ndoa ndo zipo hivi kweli? Nimependa moja kati ya mdau ameandika, tunawaita vioo vya jamii ila mnapotosha jamii. Just imagine watu wangapi ambao wanatamani kuwa kama Kajala Masanja na wanaamini hiki ambacho Kajala anakizungumza, eti kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani.
Ndoa zimekuwa kitu ambacho kinavuruga amani. Da, ejama ejama. Hivi kuna sababu gani timu ya kuendelea pia kuongeza maneno hapa kwa kitu ambayo ameizungumza Kajala Masanja mamake na Paula? Sasa Paula ataolewa kweli Kajala kama mamake ndo naamini hivi kwamba kuolewa ni kuchoka kuishi kwa amani kweli? Kwa sababu bi mkubwa litakuwa anampanga mtoto kwamba jitunze ili kesho uje kuolewa, lakini wewe unaamini pia kama hizi mbanga za kuoana hizi ni kuchoka kuishi kwa amani. Do, oi, mimi naitwa Samba, kazini wako naitazama inaitwa Hot Chamber. Dropisha kile ambacho nimekuahidi hapo down ili tuende sawa. Anaitwa K Masanja, mimi naitwa Samba. See you next time until we meet again.